Harubu Ally Abdallah, kwa umaarufu hasa Zanzibar naitwa Harubu Papa.
Kwa nini umeitwa Harubu Papa?
That's right. Naitwa Harubu Papa kwamba nilikuwa naogelea sana baharini wakati natoka juu mpaka kisiwani kwa kuogelea, kisiwa cha pili Zanzibar. Kwa hivyo ndio nikaitwa Harubu Papa.
Nini kilikufanya wewe unaogelea sana?
Sawa. Nilikuwa na mazoezi kila siku jioni, tunakusanyika kigurupu, tunaogelea mpaka nje ya visiwa, mpaka tena tukawa tuna mazoezi ya kila siku. Tunakutana watu 10, tunaogelea mpaka tunafika kisiwani, kunaitwa Prisoner Island, kisiwa chenyewe Zanzibar. Lakini hatwendi moja kwa moja, isipokuwa kila step tunasimama kwenye mameli ya nje, tunapumzika kwa kukamata nanga za meli. Tunaogelea tena, tunakamata nanga ya meli. Mara tatu tunamalizia kisiwani. Sasa hatuwezi kwenda direct moja kwa moja. Distance yenyewe ni kubwa sana.
Mlikuwa muhisi kama kuna hatari?
Tumeshazoea. Ukiogopa hatari baharini huwezi kukoga. Utasema papa huyu, utasema huyu nini mnyama huyu anakuja, huwezi kukoga. Kwa hivyo tumeshakuwa tumezoea, tunahisi kama tunakoga kwenye swimming pool.
Hivi unaonaje kwenye, kwa mfano wakati huo sasa ingekuwepo mashindano haya ya kuogelea ya Olympic, si kila muda mngekuwa mnarudi na medali?
Nakubali, lakini kila kitu kinakwenda na wakati. Unapokuwa kijana pale mzima na afya, naweza kuingia, kwa sababu hapa Zanzibar kulikuwa na mashindano ya kuogelea katika maskuli, kulikuwa na mashindano ya football, kulikuwa na mashindano ya cricket, kulikuwa na mashindano ya golf. Maana michezo yote hapa Zanzibar imeanzia hapa ndio ikaingia Tanzania bara. Ilikuwa hakuna Tanzania bara. Na hapa tulipo tunaposimama, hichi kiwanja asili yake kilikuwa kikitumiwa na wazungu tu kwa kuchezewa golf.
Kilikuwa ni cha golf.
Cha golf chote hichi. Sasa baadaye, baada ya kupata uhuru wetu sisi, kikatoka free, kikakatwa vipande, hii wakapewa hawa KMKM nusu, wakapewa hawa. Ni hichi sasa hivi tumepewa, tunakihudumia kwa kukitengeneza, sio cha kila mtu. Hichi ya timu ya wazee veterinary tu special.
Ndio nitaka nikuulize kwa nini hapo kunaitwa Maisara?
Sawa sawa. Maisara asili yake hapa zamani hapakuwa pakiitwa Maisara, jina lake palikuwa pakiitwa Coopers, jina la kizungu hilo Coopers. Baada ya uhuru hapo kujitawala, tukageuza jina Maisara, na Maisara jina hilo katoa mwenyewe rais wa mwanzo Mheshimiwa Abeid Amani Karume hai, ndio anatoa jina hilo kwa mapenzi yake. Kuna kijana mmoja zamani alikuwa kanali wa jeshi, sahibu yake, basi akatumia jina lake Maisara kukuita kiwanja. Na alafu nyumba ya Maisara yenyewe iko hapa hapa kwenye kiwanja ambapo unaiona ya mwanzo pale ina bati jekundu, ndio nyumba ya mwanzo iliyojengwa hapa.
Ya mwanzo kabisa.
Na hiyo tena ikatumika Maisara mpaka leo. Na asili yake jina lake hapa palikuwa inaitwa Coopers. Halafu kulikuwa na skuli, primary school pale uwanja ule wa mpira,
Nasema wazungu walikuwa wanatumia kwa ajili ya kufanyia michezo.
golf tu basi, wazungu wakitumia golf, kwa kutumia golf mle mpira wa gongo. Sasa baadaye tena baada alhamdulillah kubaha kupata sisi uhuru Afrika, ikatoka uhuru tena ikaitwa jina hilo. Anaye sahibu yake huyu mkuu wa jeshi jana nani Kanali Musa Maisara alikuwa akifanya kazi hospitali, alikuwa dokta yeye, ndo ikaitwa jina hilo. Halafu akajenga pale nyumba yake Musa Maisara, ambapo ipo sasa hivi pale.